Spika atabaki kuagana na viongozi wengine ambao sasa wako ukumbini.
Akitoa mwongozo wa ratiba.
Msafara wa pili utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na kuongozwa na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na watafuatiwa na makatibu mezani. Msafara wa tatu utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na kuongozwa na mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Andrew John Chenge, akifuatiwa na Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na kisha makatibu mezani. Na msafara wa nne utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na kuongozwa na mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, akifuatiwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siani, Jaji Mfawidhi wa Dodoma, na makatibu mezani. Baada ya misafara yote ya viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoka nje ya ukumbi wa Bunge na kufuatiwa na waheshimiwa wabunge wengine wote ambao watatoka kwa utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa wabunge, shughuli yangu kwa kweli nakomea hapo, na panapo majaliwa yawezekana Bunge la 12 nikapewa kazi hii tena, nitamshukuru Mungu maana mimi nipo hapa hapa.
Waheshimiwa wabunge, naomba tukae sasa. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.